Wachezaji wa timu ya Shinyanga Veteran wakipasha miili yao joto kabla ya mchezo na jirani zao wa Mwanza Veteran kwenye uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga. Paul John Masanja, mchezaji wa zamani wa Yanga Afrika jijini Dar es Salaam, anasema TFF ndio baba wa soka nchini, hivyo ina wajibu wa kuwakusanya wachezaji waliopo vijijini wenye vipaji na kuwapa mafunzo badala ya kwenda mijini.
Cha msingi TFF ihakikisha wa vijana inawakusanya kutoka kwanza maeneo ya vijijini, iwakusanye maeneo ya mjini na kuwaweka kambini pamoja na kuwasimamia kwa pamoja wakiwa na mwalimu mzuri. Mimi nafikiri tukifanya hivyo tunaweza tukapata wachezaji wengi wazuri kwa ajili ya taifa letu.
Baadhi ya wachezaji wa timu za Mwanza Veteran na Shinyanga Veteran wanaona soka kuchezwa toka ngazi ya shule ya msingi ni suluhisho la kupata wachezaji bora.
Kuanzia shule za msingi kuwepo na akademi za michezo ili watoto waanze kufundishwa michezo toka wakiwa shule za msingi, na hatimaye watakapokuwa watakuwa wamekomaa. Kwa hiyo vipaji vinatakiwa vianze kutafutwa toka kwenye shule za msingi mpaka sekondari na hatimaye mpaka vyuo vikuu.
Kuhakikisha vijana wanapata training kuanzia kwenye grassroots, yani inapoanzia ngazi za chini. Ngazi za chini itasababisha wao kuanza kupanda moja kwa moja na kuanza kufuata kuanza kwa miaka kuanzia under 17, 20 mpaka kuendelea, au kiasi kwamba ndio tutapata kikosi bora ambacho kitaweza kusaidia katika nchi yetu kwa hivi sasa.
Katika kuliendesha hili wote tushirikiane bega kwa bega, na naamini katika kuweza kuviibua vipaji, kwanza watoto watasoma kwetu sisi wazee.
Wachezaji wa Mwanza Veteran waliokuwa mkoani Tabora kucheza bonanza la ujirani mwema walisimama kwa muda mjini Shinyanga na kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Shinyanga Veteran na kutoka nao sare ya kufungana bao 1-1, mabao yakifungwa na Athumani Bilali Bilo wa Shinyanga Veteran na Donald Protas wa timu ya Mwanza Veteran. Abdallah Tilata wa Star TV.